Kuna mengi nimezungumzia na bado yanakuja tu kuhusu jani la muujiza. Kwa wale ambao mnaweza kulipata, mshukuru Mungu kwa sababu yako mengi sana unaweza fanya na ile jani. Iwapo kuna mtu ambaye unataka kusaidia kitu lakini yeye amekuwa kichwa ngumu ama ni mgumu, hawezi kusaidia, andika majina yake, chukua jani moja tu, andika majina yake kwa jani, alafu akisha moto wa makaa ama moto wa kuni uweke ndani. Linapoendelea kuungua, unaendelea kuita majina yake mara 7, alafu unasema kila ambacho ulikuwa unataka akusaidie. Mungu atasikia maombi yako na Mungu atakusaidia. Sijasema jani litakusaidia, nimesema Mungu ndiye atakusaidia. Wewe unaomba maombi mbele za Mungu, your wishes, alafu unaamrisha huyu mtu kupitia kwa jani hili, unaamrisha ukitaja majina yake mara 7 akusaidie vile unavyotaka. Sasa hivyo ndivyo utakapopata msaada kuhusiana na mtu ambaye ako mgumu kwa moyo kukusaidia jambo. Unaweza tumia hivyo baada ya kuomba mara moja, mara mbili, mara tatu. Ukisikia ndani yako umechoka kuomba ombi la aina hiyo, unaachana nayo. Hiyo kipindi kimeisha. Iwapo kuna kibali unatafuta ama kufanikisha jambo na unaona unasumbuka kufanikisha jambo au kibali, sasa hujui utafanya nini, chukua majani 4 kama haya, weka kwa maji, alafu weka chumvi ndani, ongeza chumvi ndani ya baharini, alafu omba maombi ya moyo wako. Ukimaliza asubuhi na mapema, ile inaitwa alfajiri, kuanzia alfajiri kwenda mpaka asubuhi, unaosha kwa uso wako. Maji hayo utakuwa nawa kwa uso, alafu unataja majina ya wale watu ambao ungetaka kupata kibali kwao, unayataja ukiomba Mungu mbele zake. Unaweka jambo hilo mbele za Mungu, unaosha uso, unaomba, utaona Mungu akikusaidia katika jambo hilo, watu wa Mungu. Jambo lingine ambalo Mungu anaweza kuwasaidia kupitia kwa jani la muujiza kwa kulitumia ni wakati ambapo unasafiri, alafu unaona kama unauoga kule unaenda, haujui Mungu atafanya, haujui itakuwaje. Basi kwa sala zako ambazo unaenda kumpatia mbele zake ya Maulana, utaenda kuomba, utumie jani hili. Unaweza chukua matatu, alafu unaweka kwa mfuko wako ama kipochi yako unaposafiri, usafiri ukiwa hapo. Ninaamini kwamba Mungu atakusaidia safari yako ukiendelea, utaona amani ikiingia na ule uoga utaondoka. Pia unaweza fanya hivyo kwa kuvuta pesa. Unaweka jani lile katika mkoba wako wa pesa, mahali unaweka pesa, ukiomba Mungu kila siku akufanikishe katika masuala yako ya pesa, katika masuala ya kufanikiwa. Mungu atakusaidia na Mungu atakuwezesha. Jambo lingine ambalo unaweza kusaidika ni kama unapitia hali za ndoto ndoto kila wakati, ndoto chafu, ndoto ambazo ni mbaya mbaya. Unaweza chukua moja tu, alafu unaomba na unaweka chini ya pilo. Mungu atakupatia usingizi wa amani, ndoto zitazuiliwa. Hayo ni mambo ambayo unaweza fanya ukifaidika na jani hili. Kuna pia wale ambao mna kuzuia hizo mashambulizi, mnapata mashambulizi ya kiroho na mnapata mashambulizi. Unaweza chukua alafu unaandika majina juu yako, majina juu ya hii jina lako, alafu unaomba Mungu atakusaidia. Unaomba Mungu, unaweka chini ya pilo, unalala. Pia Mungu atadumisha, ataondoa hiyo mashambulizi. Utaona kwamba Mungu anakutetea na hautakuwa na mashambulizi mengi kukusumbua. Pia kwa wale ambao umeshtakiwa makosa, iwapo umeshtakiwa makosa na unaona kwamba si wewe umefanya jambo lile, ni makosa ambayo umeshtakiwa, lakini hakuna mtu anakusikiza. Chukua majani haya 7, chukua 7, alafu uweke chini, usimame juu yake, alafu useme maneno ya moyo wako mbele za Mungu, vile wewe haujahusika, vile wewe ni mikono misafi, Umeshtakiwa kimakosa, hauna ama kiuongo, umesingiziwa lile jambo ambalo wanasema haujafanya. So kila ambacho unafanya, simama kwa majani saba, tangaza mambo yale, ila kwamba hilo litakubidi ufanye masaa ya usiku wa manane. Ombi hilo kusimama juu ya majani utafanya usiku wa manane. So Mungu akusaidie. Ukishamaliza mara moja, umemaliza kesi yako, Mungu ameshaisikia moyo wako, basi tupa yale majani. Na mambo yako mengi tu unaweza fanya na majani haya, lakini naendelea tu kuadi polepole mbinu za kuwasaidia kusaidika. Hii vitu si vitu vya kiuchawi. Watu wachawi wanaweza tumia hata Biblia wakakuroga. Sasa sisi tunapofundisha maarifa yanayoweza kusaidia, sisi tunasaidika kupitia kwa hizo. Mimi ni mnaniona, kuna mambo ambayo Mungu ananisaidia sana katika eneo ya maisha yangu, na vitu hivi ndiyo ninavyotumia, na ninaona msaada mkubwa wa Mungu unaotokana na maumbile na uumbaji wake. Maarifa aliyonipa basi inanisaidia, na pia inasaidia wengi ambao ninajaribu kuwafundisha, na watu wengi wanasaidika. Kwa hivyo naomba Mungu awaingilie kati, awasaidie mumweze kunielewa. Bwana awabariki. Asante.